Wananchi wa kijiji cha Vikenge wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro wamefunga barabara ya Chuo Kikuu cha Mzumbe wakilalamikia kuchoshwa na ajali za mara kwa mara baada ya mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 4 kugongwa na kufariki dunia. Mwanahabari wetu Devota Minja kutoka Morogoro ana taarifa zaidi.
Ndivyo walivyosikika wananchi hao wakiimba huku wakiwa wanafunga barabara kwa kifusi na mawe kwa zaidi ya masaa 3, wakilalamikia watu 11 kupoteza maisha katika barabara hiyo kutokana na mwendo kasi, huku wakionyesha barua mbalimbali ambazo waliandika kwa wakala wa barabara TANROADS wakitaka kuwekewa matuta bila mafanikio.
Lakini imetokea siku hadi siku wananchi wanaendelea kugongwa kulingana na mwendo kasi wa madereva ambao wanatembea kwa mwendo wao wanaohitaji.
11 mpaka leo tunasubiri maiti, tuko hapa. Sawa? Hakuna tuta hata moja, alama zao ndio kama hizo. Barabara imekabidhiwa kwenye serikali. Je, bado iko chini ya mkandarasi?
Nao madereva waliolazimika kupaki magari yao pembeni kutokana na barabara kufungwa wamekiri kuwa barabara hiyo imesababisha vifo vingi, wakitaka mamlaka husika kuchukua hatua.
Nafikiri watu wanaenda spidi sana katika hii barabara. Yeah. Nafikiri wana haki wanachokilalamikia, lakini sijui kama hatua waliochukua ni sawa au kama wamechukua hatua zingine kabla ya hii. Yeah. Sisi imetuchelewesha ndio kama unavyoona.
Ni muhimu vile vile. Unapoweka barabara na makazi ya watu lazima spidi iwe ndogo. Ni muhimu kuweka matuta au signs, ziwepo sign za kuonyesha waende slow. Na sheria za barabara zinatakiwa zitolewe kwenye kitabu, ziwekwe barabarani ndio watu wazifuate. Huwezi ukasema hapa pana watu niende taratibu bila kuweka sign ya mtu hawezi kwenda taratibu.
Naye mkuu wa kikosi cha usalama barabarani Ibrahim Makula alifika katika eneo hilo akiambatana na kikosi cha kutuliza ghasia, ambapo aliwataka wananchi hao kufungua barabara, huku akikiri barabara hiyo imesababisha kifo na kuahidi kuchukua hatua.
Nani yani inapokutokea wewe imetokea na mimi. Sasa hata hili mimi naliona kwamba lipo. Na tuna taarifa hapa kwamba ni kuna mtu aligongwa hapo jana, huyo mtoto wetu wa umri wa miaka 18, tuna taarifa hizo. Miaka 4. Sasa ni mimi ninachotaka kuwaombeni hapa, sina maneno mengi ya kusema. Mimi ni mkosa babani ambaye ni matatizo haya nitayachukua.
Wananchi wa Vikenge wameamua kuchukua hatua mkononi kwa kuziba barabara hii kufuatia watoto wengi kugongwa katika eneo hili. Kutoka Morogoro, mimi ni Devota Minja, ITV.